Kama kawa kama dawa, tuko hapa pia timu ya Recap, kama ambavyo always tunakuwa tunafanya better.
Mhm. Uh-huh.
Basi niko hapa mimi na Mr.
Yeah, sure.
Patrick kukuletea kile ambacho kina trend.
Mhm.
Tunaangalia what's going on, what's trending kwenye ma social media, kwenye ma social network.
Mhm. And in case ulikuwa busy sana kutokana na sikukuu ukasema, ah, bwana, mimi simu naiweka pembeni, I'm just busy with my family.
Yeah.
Labda ulikuwa unataka kuhudumia familia, kufanya familia ina furaha, ukasahau kupitia kwenye mitandao ya kijamii, haujui what's going on, hujui nini kinaendelea.
Oh yes.
Jamani, Recap ndo sehemu sahihi ya kukugeia wewe zile news, zile updates kali kali kabisa kutoka kwenye uwanda wa entertainment na kukufanya ufahamu basi kwenye kila kinachoendelea. Cha kufanya, subscribe kwenye YouTube channel yetu hapo ya Lokoma TV, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye Instagram account yetu kama Lokoma TV. This is Recap and here we go.
Oh yes, bana, kama kawa tunafahamu kitu ambacho kina trend this time around kwenye mtandao wa kijamii ni album ya bidada Zuchu, Peace and Money, au sio bana?
Peace and Money. Hivyo goma gani ni favorite yako kwenye Peace and Money?
One of the best album. Karibia zote, for real.
Ah, mi ile mwizi sijaibiwa. Lakini I'm just unajua Zuchu ana sound fulani hivi ambayo it's so different na inakosha yani, that's mwizi song jamani, iko poa sana lakini yeah, zote ni kalisa kabisa, mfano Lollipop.
Yeah, Zuchu ni noma sana. Tinini, Lollipop. Yeah.
Lakini jamani, kwenye ngoma ambayo wadada Uswahilini wametamba nayo sana, kuna hizi ngoma mbili, kuna hii Makonzi.
Makonzi na Hujanizidi.
Jamani, watu wanatumiana sana vijembe na hujanizidi.
Bana we. Ah.
Yeah.
Unajua ile ngoma ya Makonzi ilikuwaga ni wimbo wa singeli ujue.
Okay.
Yaani ile ndo ilikuwa verse ya kwanza kwenye Hujanizidi.
Oh.
Baada ya Dvoice kuingiza sasa level ya verse yake ndo akaamua kupata nyimbo nyingine ya Makonzi. Ndio maana unaona na mipasho ndani yake na nini.
Okay.
So it is what it is, man.
Nilichogundua Zuchu ni mtu wa pwani kabisa, alafu yule Khadija Kopa hajasingiziwa, yule ni mama yake kabisa.
Kulikuwa na doubt na hilo?
Zuchu jamani anakali ka Uswahili fulani hivi, unajua huyu mtoto kutoka pwani kabisa. Zile nyimbo zake ni za shari, yani unajua zile nyimbo ingekuwa ndo maneno unagombana na mtu mwenye hasira kali mnapigana.
Yeah. Amini kwamba yani, au sio?
Okay.
So hicho ndo ambacho kilikuwa kimetokea kwenye Peace and Money. Ni shout out kwa Zuchu, albamu yake ni kali.
Sana.
Unaweza ukasikiliza kuanzia ngoma ya kwanza mpaka ngoma ya mwisho bila kuskip.
Yeah.
Umeona? So ni kwa wadada ni wachache wanafanya hivyo, lakini tatizo letu sisi linaanzia hapa.
Alipo huko kabisa. Yani hiyo ilikuwa ni introduction. Sisi leo hatujaja kwa ajili ya kuzungumzia sana album. Of course album ni nzuri sana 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 sana. Lakini leo jamani, tuko kwenye huu uwanda au tunaweza kusema sehemu ya mahusiano.
Yeah, tunafahamu kwamba Zuchu mahusiano yake yanajulikana bwana, yuko na Diamond Platnumz, na in case you don't know, hawa wamedate takriban miaka 4 sasa.
Okay. Miaka 4 sinani.
Miaka 4 kuanzia 2020 according to Zuchu herself.
Ndio kasema hivyo.
Amesema wamedate, wapo kwenye mahusiano miaka 4. Kwa hiyo amewaomba wafanyakazi wa Wasafi Media wamforce Diamond Platnumz amuoe.
Kumuoa.
You see it? Uone?
Sijui unajua kwa nini nacheka? Hii ni maajabu.
Hii ni maajabu for real.
Okay.
Kwa hiyo amemforce, amewaomba wakina Juma Lokole, wakina Babu Idi pale wamuongee na bosi wao Diamond Platnumz, waongee na tajiri bana anioe. Lakini ameweka wazi kwamba yeye ni king'ang'a haswa, kama ambavyo mna watu wanamuita king'ang'a, yani ame verify.
Okay. Mi nilisikiliza hiyo interview na according to Zuchu, yeye amesema kwamba hajali watu wanavyomuita king'ang'a, kwamba anamng'ang'ania, hajali kwa sababu yeye pia anang'ang'aniwa.
Yeah.
Angekuwa hang'ang'aniwi asingeng'ang'ania.
Yeah. Yeah. For real.
Hivi ya kung'ang'ania ipoje hii? Wewe usha kung'ang'ania mtu usinaje?
Kumng'ang'ania? Kumng'ang'ania siwezi nana.
Umewahi kumng'ang'ania mtu?
Sijawahi, yani kwa sababu mimi ni maskini jeuri, of course. Mimi siwezi. Unaona naweza nikawa nakupenda kweli, lakini swala la kung'ang'ania, hapana.
Kwa Zuchu anazingua.
Hiyo bado. Yeah, for real mimi sijui, unajua mapenzi bana, mapenzi yana sura tofauti. Wewe unaweza ukaliona ukaona moja jumlisha moja ni 2, lakini kwenye mapenzi sometimes inakuwa 11, you see.
Lakini sasa 11.
Yeah, kwa hiyo hauwezi jua ni wapi amekamatwa na nini, lakini ni kama vile anampa kiburi mwamba yani.
Amini yani.
Sijui, yani naona kama vile anampa kiburi sana mwamba, yani mwamba naona hapa.
Kwamba this girl hata kama nikifanya tukio gani anakuwa used to, yani Zuchu anakuwa used to, anakuwa amezoea hayo matukio.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo Diamond atafanya hili, atakuja tena atafanya lingine, atafanya na lingine tena, huku akidhani kwamba huyu mwanamke hana pa kwenda, ataendelea kuning'ang'ania kwa sababu unajua inawezekana matukio ni makubwa.
Yeah. For sure.
Hata mwenyewe pia amekiri kwamba matukio yanatokeaga ni mengi, wanagombana sana.
Yeah. Yeah.
Lakini Diamond akisharudi kumwambia kwamba nataka tuendelee, yeye anaona huyu ananing'ang'ania, let's go.
Yeah, it's over.
In which suicide.
Yeah, so kwenye upande wako wewe imekaje?
Sidhani kwamba ni
Wewe unaweza?
mimi kusema kweli kung'ang'ania siwezi. Mimi kung'ang'ania siwezi.
Ila kuna interview yako moja niliwahi kuiona wewe. Kuna interview yako moja niliwahi kuiona ukasema wewe ni king'ang'a.
Oh, excuse me.
Au ulikuwa umeandikwa hivyo kwenye heading?
No. No, ile heading kwa sababu ya tamthilia ya Wimbi. So this time unataka watu wajue hapa ni nani anafanya hii presenting.
Ah, of course, of course.
Ile ilikuwa ni tamthilia ya Wimbi. Tamthilia ya Wimbi niliigiza kama king'ang'a. Unajua nilikuwa namng'ang'ania Yusufu Mlela.
Ah, okay. Oh yeah.
Niliigiza hivyo. Niliigiza my people. Niliigiza hivyo.
Lakini reality?
Mimi in reality sio king'ang'a hata kidogo. Because I can't.
Yeah.
Mimi niko radhi niumie, like mimi ninachokiamini ni kwamba maumivu hayadumu.
Yeah, for real.
Yaani nikishaonaga ile, mbona nishaumiaga kwenye vitu vingi back in days.
Yeah.
Kwa hiyo hili tu acha tu niumie, lakini I have to find my peace. I have to find my personal person.
Yeah, for real. Yeah, for sure.
Najua mtu wa kwangu mimi hapa. I'm so jealous.
Mm.
Kwa hiyo matukio pia na haya, like when vitu vinaendelea kufanyika, mimi kama mtu ukiwa unanipenda uwezi kufanya matukio hadi watu wengine waone.
Mm. Yeah, for real, for sure.
Ukishafanya hadi watu wengine waone, unakuwa unanidhalilisha.
That's too bad. Yeah.
Unanidhalilisha, ni mimi ndo naipata aibu, not you. Wewe ni mwanaume, unaweza ukafanya tena na tena.
Yeah. For real.
Alafu ukiangalia mimi ni mwanamke, siwezi kufanya hivyo kwa sababu natunza value yangu, like na thamani yangu mimi.
Yeah.
Unajua kwenye mahusiano kitu kikifanyika kibaya kwa mwanaume is not that bad kama kikifanyika kwa mwanamke.
Yeah. Yeah, for sure. For real.
Kwa hiyo as long as mimi najitunza kwa ajili yako, natunza thamani yangu, you have to keep. Na wewe inabidi utunze hiyo thamani yako.
Yeah. For sure.
Ukishafanya kitu ukaonesha hadi watu wengine wakawa wanaona, like watu wanaona kabisa kwamba mi na force, my bro, mi siwezi kuforce. Kwa hiyo inabidi mimi sasa nifanye nguvu zangu niwaoneshe watu, jamani, I don't force and I have to move
Inakuwa mbaya hiyo. Lakini Zuchu kwa vile ambavyo mimi nimemuelewa, tukirudi kwenye story yetu hapa, Zuchu sio kama, yani Zuchu of course amesema ni king'ang'anizi.
on. Lakini sasa shida ni kwamba yuko used to.
Lakini na yeye ni kama ana ujeuri fulani hivi, umeona? Yani kama yeah.
Ngoja nikwambie kitu, licha ya ujeuri yuko used to. Yani ni amezoea. Yaani hamna kitu kibaya kama mazoea.
Yeah, man.
Hebu imagine mimi na date na wewe, alafu kila ukinipiga tukio, ukija tu ukiniambia I'm sorry, me I'm okay.
That's too bad. Imeisha, man. That's too bad.
Unajua unakuwa nitafanya lingine na lingine, huyu mdada hachomoi.
Yeah. Kwa kweli.
And then kitu kingine kuhusu Zuchu ambacho nadhani naweza nikasema ni kweli anampa jeuri Diamond ni kuhusiana na yeye swala la kutamba.
Mm.
The way ile huyu haendi kokote, huyu hapa amefika.
Mm. Mwanaume usimwekee guarantee.
Wanaume watakusurprise mchana kweupe, sijui sura yako utaiweka wapi, watakusurprise.
For sure. Unajua wamepita watu kwa Diamond, eh?
Yo,
Wamepita watu kweli kweli pale.
unajua kupita watu pia it doesn't matter kwa sababu people change. Inawezekana Diamond amebadilika, lakini usimpe kichwa.
Mm.
Hey, usimpe kichwa mwanaume ukadhani labda umefika, atakusurprise.
Lakini unajua sisi hatufahamu labda Zuchu ana utaalamu gani mpaka yule bwana Dangote.
Inawezekana ni kweli, inawezekana Zuchu anachokisema ni kweli, inawezekana ni kweli Zuchu ana uhakika kabisa Diamond haachomoi.
Kuna namna bwana. Yeah.
Inawezekana ni kweli Zuchu ana uhakika kabisa na hizo nyimbo anazoimbaga anamaanisha.
Yeah, kweli for sure.
Lakini sasa don't say it.
Mm. Semea moyoni.
Inawezekana mimi mwanaume wangu, like my boyfriend right now, ni kweli hajiwezi.
Mm.
Ni kweli mi najua like hivyo, lakini kwa nini niseme?
Mm. Yeah, for sure bwana.
Yaani kwa nini niseme? And then nikishasema watu watapata nini? Au inawezekana pia mimi sijiwezi kwa mtu fulani, lakini sasa kwa nini yeye pia aseme?
It makes sense. Yeah. Hapo sasa.
Sasa ukishasema, yani mimi ndo ingekuwa upande wangu, mimi ndo ningekuwa like namsikia, yani mfano mimi mtu na date naye labda aende akaseme yule hajiwezi nini, sasa mimi namprove wrong.
Mm. Yeah. Yeah. It is what it is, man.
Mi mambo ya kuprove wrong ndo vitu zangu.
Yeah, of course.
Yaani ukishaanza kusema tu yeah, yule ananipenda sana, sasa mimi ndo nataka kuonesha kwamba hauna umuhimu huo bro.
Yani ni kawaida tu.
Kawaida, don't say that.
Mm.
Yaani usifanye mimi nionekane mdhaifu.
Yeah, for sure.
Unajua eh?
Mm.
Kwa yani mazingira ya kutengenezana kwamba uonekane kwamba wewe ndo yani very special, kwamba sijui ndo nini nini na nini, kwamba sijui huyu aniwezi, huyu inawezekana ni kweli tuko hivyo, lakini sasa tusiseme.
Very special. Mm. We don't know, unajua Zuchu bana mtoto wa pwani bana, mtoto wa Kizanzibari ule ujue.
Na Zuchu she is very confident, yani anajiamini sana to the extent kwanza.
Yeah, yuko na confidence. Ile confidence sometimes unajua wanawake nyewe mnahitaji muwe nayo, eh.
Yeah, sure, lakini mimi sio mtu wa bragging, like mimi sio mtu wa kuongea.
Not like bragging, ndio maana wanasema kwamba ikitokea mshikaji wako let's say anaongea let's say kwa watu kwamba wewe hujiwezi kwake, utafanya namna umprove wrong.
Yeah, ni prove wrong.
Hiyo confidence. Umeona hiyo sasa?
Okay.
Hiyo kitu.
Basi mi confidence yangu iko different, like no, yani kubrag, yani mimi kubrag no, yani mimi sometimes na hii hapa ni no, yani Hapa pia naipataga sana, like unaenda sehemu alafu mtu anavyokuona akija kukuzoea anakuwa like, nilivyokuwa nakuona mara ya kwanza I didn't think like uko hivi, kwa sababu pia sitaki, yani siwezi kujionyesha like at first sight nijionyeshe kwamba mimi ndo niko hivi, I have this, I have that, I have this.
Oh yeah? Yes. Yeah, for sure. Yeah.
Kwa hiyo nadhani Zuchu sio kwamba nasema angechukua what I think, lakini kuwa humble pia it's not bad. Kuwa humble sio kesi. Ukiwa humble uliwi, lakini ukiwa unaongea sana ndo watu sasa wanakutafuta.
Oh yeah? Okay.
You know.
Noma sana. Eh bana, don't hold any grudges. Tunaongea tu hapa, au sio eh?
Yeah, sure. And tunaongea by our own perceptions.
Yeah, it's our perception for real.
Tunawaza nini? Ndio maana Baba Cherry hapa ametoa mawazo yake na mimi nimetoa mawazo yako. Lakini sasa mawazo ya kwako wewe hapo unaitusikiliza sasa hivi ndio muhimu kabisa.
Ndo muhimu sana. Yeah.
Ukiamua kutupa vidonge vyetu sisi hapa, we okay. Tuko sawa kabisa, tunasikiliza, lakini pia si pia tunahitaji mawazo yako kwa sababu Tanzania nchi huru jamani.
Yeah. Yeah.
Tunaongea vile tunavyojisikia kuongea. Kwa hiyo tunakusikiliza sana, na ukitaka kujua namna gani tunakusikiliza, nenda kwenye Instagram account yetu ya Lokoma TV ndio utajua.
For real. Oh yeah?
Wewe nenda katufollow pale, utaona the way tunakupa burudani, tunakufanya ujisikie vizuri hata kutusikiliza.
Yes.
Na hii hapa ilikuwa recap kutoka hapa Lokoma TV, na kukumbusha tena mawazo yako ni muhimu. Drop your comment hapo chini kwenye comment section ili tujue wewe unawaza nini kuhusiana na mahusiano haya.
Imekaaje? Iko sawa tu kwako? Yeah. Yani Zuchu the way ambavyo anajimwamba fai like mwamba hawezi kumwacha na nini.
Yeah. Ana react. Yeah. Ni sawa au anazingua?
Unafikiri iko sawa au achill tu? Eh bana, mchane hapa chini kupitia comment section. Day uno, day one tapita nao mimi naitwa Nadi Daddy Chari once again.
Mr. Patrick, bye bye.